Wa Jimbo Katoliki Iringa Online TV. Tumsifu Yesu Kristu. Ikiwa leo ni Jumapili ya Dominika ya 34 ya mwaka C, Padri Danstan Mushorobozi amewaasa waumini kutokuacha kumshukuru Mungu, lakini pia wasiache kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao yote. Ameyasema hayo wakati wa kusherehekea sikukuu ya Kristo Mfalme.
Na hii sikukuu ya Kristo Mfalme ilianzishwa na Baba Mtakatifu Pius wa 11 mwaka 1925. Ni baada ya kutafakari vurugu zilizokuwa katika dunia, vurugu ambazo zilikuwa zimeletwa na kuachwa baada ya vita ya kwanza ya dunia. Watu wamehangaika, watu wameangamia, wengine wamepoteza maisha yao, lakini Mama Kanisa kupitia kiongozi wake huyu Papa Pius akasema kwamba lazima tumshukuru Mungu, lazima tunapomalizia mwaka. Yeye aliweka hasa hasa mwishoni mwa mwezi wa 10, wiki ya mwisho wa mwezi wa 10, kwamba tuwe na muda wa kumshukuru Mungu, tuwe na muda wa kumtafakari huyu Yesu Kristo ambaye ni mfalme wetu. Na kwa nini alitaka huyu Yesu Kristo ashukuriwe? Aliona kwamba huyu Yesu Kristo anayemuongelea ni yule ambaye huwa tunamsikia wakati wa Noeli. Katika sikukuu za Noeli, hasa hasa misa ya mchana, huwa tunaanza na antifona ambayo inatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6. Anasema hivi: kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme, u mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hizo sifa zote anapewa huyu mtoto ambaye tunakuwa tunaenda kumshangilia hapo kwa mwaka. Na ndivyo anavyoendelea kujidhihirisha, ndivyo anavyoendelea kujidhihirisha katika utawala wake. Ndiyo maana huyu Baba Mtakatifu kwa kuona dunia ambayo ilikuwa bila shaka imechoka, imechukia, imenuna kwa ajili ya matendo hayo ya mauaji. Hakuna vita yoyote ambayo inaleta raha duniani. Kwa mfano hata sasa hivi tuko kwenye vita vya Ukraine na Urusi, haina raha, haitupi raha yoyote. Baada ya hapo akasema kwamba tumshukuru huyu Mungu ambaye ametufanya tuvuke katika hili. Huyu ambaye ni mfalme wa amani, mfalme aliyejaa huruma na rehema. Lakini tunaweza tukawa tunajiuliza, je, au bado tuna hata wasiwasi, je, Kristo kweli ni mfalme? Kwa hiyo kwa majibu ya Isaya 6:9 ambayo tumesikia kwamba kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanaume na nini na hizo zote mlizosikia kwamba na uwezo wa kifalme u mabegani mwake, tayari inatupa jibu kwamba hakika Yesu Kristo ni mfalme. Lakini vile vile tunaambiwa huyu amezaliwa katika ukoo wa Daudi, ni ukoo wa kifalme. Wafalme tulionao, wafalme wa dunia huwa wanaenda wanatoka kwenye familia ya kifalme, ndio mtu anaweza kuwa mfalme. Kwa mfano kwenye familia hapa tulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Mkwawa. Kwa hiyo kutoka mle wangezaliwa watoto wa Mkwawa ndio wanaendelea kuwa wafalme. Kama wewe haukuwa kwenye familia ya kifalme, hauwi mfalme. Sasa hivi tunapoongelea ufalme pengine haieleweki vizuri kwa sababu tabia za kuongoza na wafalme zimeisha. Kwenye Afrika nafikiri tumebakiza Eswatini ambapo bado wana mfalme wa Swaziland, ndio zamani ilikuwa inaitwa Swaziland, sasa hivi inaitwa Eswatini kwa sababu ya ule umoja wao. Ndio hapo kuna mfalme mpaka sasa hivi. Lakini tutakuwa bado tunaona masalia ya. Kwa mfano ukienda pale Kalenga utakuta alipokuwa anaishi huyo mfalme wetu, mfalme Mkwawa. Ukienda kwenye Uganda utakuta bado wana Uganda Kingdom, na kwenye hiyo kingdom walikuwa na mfalme ambaye alikuwa ni Kabaka. Ukija kwenye maeneo ya Bukoba na nini utakuta na penyewe kulikuwa na mfalme tena alikuwa wanaitwa Mgabe kama Rumanyika kama nani au wote. Kuna sehemu hayo maeneo bado yapo yanaonyesha kwamba mfalme ana ngome, ana sehemu ya kutawala, ana sehemu ya kuiongoza, ana watu wa kumlinda.
Mfalme kwa sababu ametoka kwenye ukoo wa Daudi na Daudi ameitwa mfalme, tumesikia hasa hasa kwenye somo la kwanza. Pilato anamdhihaki akisema Yesu mfalme wa Wayahudi. Lakini kutokana na hiyo dhihaka ya Pilato, bila hata yeye kujua, sisi inakuwa ni ya muhimu sana mpaka leo. Msalaba wowote wenye hiyo alama ambayo aliandika Pilato ndio msalaba ambao una Bwana wetu Yesu Kristo, ndio msalaba ambao sisi tunautegemea kwa Mwokozi. Tukitaka kujiridhisha zaidi kama je, huyu Yesu kweli alikuwa mfalme, tunamuona mwizi yule mbaya anamwambia, ikiwa wewe ni Kristo, jiokoe na utuokoe na sisi. Kidole tunaweza kumnyoshea mwizi mbaya, lakini hata sisi kuna wakati mwingine katika maisha yetu tunamuuliza Kristo, ikiwa wewe ni Kristo fanya hivi, ikiwa wewe ni Kristo. Ndio kwenye sala zetu, si ndio? Na wakati mwingine hata akikataa kutenda tunaanza kusema Tunajikuta hatuamini tena, tunajikuta tumegeuka, tunajikuta tunamwendea mwingine. Na pia hata kuna marafiki zetu wengine wanatushauri, ikiwa wewe ni Kristo niponye katika ugonjwa huu. Tukiona hatujapona, watu wengine wanakuja kutushauri, hii umemsubiri Kristo akuponye, nenda kaulize. Si ndio? Tunashauriana hivyo eh? Kwa hiyo kwa kushauriana hivyo tunakuwa tumefanana na yule mwizi mbaya ambaye anamwambia ikiwa wewe ni, tunakuwa tumepungukiwa imani. Lakini kuna vile vile mwizi wa huyu wa pili ambaye alikuwa ametundikwa pembeni mwa Kristo, anamkemea huyu mwingine, anamwambia wewe haumuogopi hata Mungu. Na kila wakati tunapotenda neno ambalo halistahili, kila wakati tunapotenda kwa kuwa na wasiwasi na Kristo, tunasikia huyo mwizi mwingine wa aina nyingine anatuambia huko rohoni mwako, wewe haumuogopi hata Mungu. Dhamira zetu kila wakati zinatuambia kwa nini mmetenda hivi, kama tunapokuwa tumetenda kitu kibaya. Huyo ndio mwizi wa pili. Huyo ndio mwizi wa pili. Huyo ndio mwizi mzuri ambaye anakuambia wewe hauogopi hata Mungu. Kwa hiyo huyo mwizi wa pili anatufanya tumtambue kwamba huyo Yesu Kristo ni mfalme, kwa sababu baadaye anakuja kumwambia, anamwambia hivi, Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Kwa hiyo Yesu kama asingekuwa mfalme, huyo asingemwambia utakapoingia katika ufalme wako, si ndio? Eti hii nataka hii ieleweke zaidi. Mwizi wa pili anamwambia mwenzake, kwanza anamkemea mwenzake, wewe umuogopi hata Mungu na nini? Alafu baadaye anamwambia Yesu, anamuomba Yesu, Yesu, unikumbuke utakapokuwa katika nini? Yesu asingekuwa mfalme, huyu mwizi asingemwambia utakapokuwa katika ufalme wako. Yesu angekuwa mwalimu tu, angesema unikumbuke utakapokuwa katika kufundisha kwako. Ndio?
Misa hiyo takatifu imefanyika katika parokia Mpya ya Nduli, Jimbo Kuu la Iringa.
Hadi kufika hapa sina la ziada mpenzi mtazamaji, lakini nikuase usiache kutufuatilia kila siku na kutazama video zetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akupe baraka na miaka mingi katika maisha yako.